Nimekuja hapa kwa ndugu yangu Bobu Kibanda Umiza kuja kuangalia ngumi kwa na mashabiki zangu na mashabiki wa ngumi. Kwa hiyo tumekuja tumeangalia ngumi zimeendelea vizuri. Nafasi Majiha sasa amenikadi. Abel Zugo naye kapoteza, lakini yote yote kwa yote ni mchezo. Kwa hiyo nasema tu kwamba ngumi zilikuwa nzuri. Nimekuja kujumuika na wenzangu, tumeangalia ngumi kama unavyoona, tumeshangilia mchezo, bondia kujipanga vizuri kwa ajili ya kushinda fight.
Pengine mtu angeweza kujiuliza kwa nini hapa na usingeweza kutulia nyumbani, na tunafahamu kwamba ulikuwa una uwezo kuangalia pambano nyumbani, lakini umejumuika na watu bandani.
Nimekuja hapa kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa Tabata, kwa hiyo nimekuja hapa kwa baba zangu Bobu kwa sababu kitu mkiangalia wengi kinakuwa kidogo kinaleta hamasa. Kwa hiyo mnakuwa mnapata comment hapo hapo, mnafanya hivi kwamba kafanya hivi inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo nimekuja kuangalia kwa sababu mimi mwenyewe nikicheza huwa watu wanakuja kuangalia kwenye banda kama hivi. Kwa hiyo nimekuja kuwapa support wenzangu, ndugu zangu. Kwa hiyo tumekuja kuangalia ngumi kwa pamoja kwa amani.
Kuna muda ulikosa utulivu kama wewe na unazikwepa hivi. Kuna muda ulipata hofu kwamba pengine tungepoteza kama Watanzania?
Majiha mimi namwamini. Majiha ni bondia ambaye toka kitambo sana yupo, ni kaka yetu ambaye ni bondia ambaye yani ni mzuri. Kwa hiyo yani hata akiingia ulingoni kwa sina wasiwasi naye. Kwa sababu ukiangalia Majiha alivyocheza fight, hata miguu yake iko fiti. Yani miguu yake haijateteleki, kwamba yuko vizuri. Na ukiangalia Sabelo kapigwa raundi ya kwanza, yani sema Majiha akiingia raundi ya kwanza kuforce vile vile, alikuwa anapiga KO vizuri, hata raundi ya pili asingemaliza. Sema alivyopoa kidogo tu na Sabelo kidogo ndo kapata upepo. Lakini fight mbona ilikuwa nzuri. Sabelo raundi ya kwanza toka kashachoka tayari ile. Unaona apigwa miguu kabisa haina nguvu, kashalegea. Kwa hiyo ni bondia mzuri Fadhili Majiha, na nilikuwa naamini kabisa kwamba atashinda ushindi na utabaki nyumbani.
Zugo amepoteza. Umeona tatizo lilikuwa wapi mbali na ile kusema kwamba alikuwa na injury?
Zugo kweli nimeumia hapa, yani mpaka nimeshika kichwa kwa sababu nimeona da. Yani mtu akishinda akipoteza mtu wa nyumbani inakuwa sio vizuri, lakini angalau hivyo hivyo kuna watu wengine wanafiki, mabondia hivyo hivyo, akisema mtu Zugo akapoteza anaweza akashangilia, bora akapoteza, yani lakini mimi kikwangu mimi yani naongea, yani Mungu ananiona kwamba leo imeniuma Zugo kupoteza, kwa sababu ni mtu ambaye ni mshikaji wangu na mpaka leo hii kabisa akaja kabla hajaingia ulingoni nimeongea naye kabisa, nimempigia simu bwana, ambaye nakutakia kila la heri, ushindi nyumbani lazima ubaki, lakini tumepanga hivi na Mungu kapanga vingine. Kwa hiyo yote kwa yote namwambia Zugo kwamba yani asikate tamaa, tuzidi kupambana, bado vijana, kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Wakati mnazungumza aligusia swala la kuwa na injury.
Aliniambia kwamba mkono wake kidogo na mzingo, lakini atacheza hivyo kiutaalamu mwenyewe anavyojua Madison, lakini bahati nzuri, bahati mbaya imekuwa bondia tena mpinzani kaja kwa kasi, kwa hiyo ikabidi saa yani kidogo akabidi awazubae.
Ipo fight ambayo umewahi kupanda ukiwa na mazingira kama hayo?
Ya, nishapanda fight ambayo ilikuwa sometimes niko na anchor, ya nishapanda fight nyingi tu. Sometimes unakuwa ndio unatumia ujanja ujanja hadi umalize. Ya, lakini nahisi hivi kwamba Zugo kwamba nahisi kama kakata sana weight kwa sababu kwa kama kidogo anapea, nahisi kama labda kakata weight sana, kwa hiyo yani ndio imempelekea sana hata kupea kwake yeye yani.
Shabiki wako wanakutamani tena kukutazama kama hivi ulingoni. Kuna lolote linalokuja ambalo unaweza kuwatiza ama kuwaambia?
Nachoambia tu wa Tanzania kwamba Ibrahim Class tarehe 28 napanda ndani ya Mwanza Geita, waje kwa wingi sana, waje waone burudani, na ambao hawajalipia vingamuzi vya Azam walipia kabisa, waje waone burudani fresh. Na vile pia napenda kuwashukuru pia nani Said Libanika ambaye ni brother ambaye katusupport kwa hili, pia kuwashukuru pia Smart Jean kwa support kubwa mpaka leo nimekuwa hapa. Vile pia napenda kushukuru pia Tosh Chicago, Just Fit kwa support kubwa. Na vile pia kushukuru pia na blaza zangu wote hapa wapo Alimo ambao wote ambapo wako kwenye ambao wananiongoza Ibrahim Class mpaka leo nakuwa hivi. Yeah.
Okay, Ibra, mashabiki wamekumisi na tuambie kinachofuata. Niwaambie nini kinafuata ili kiu yao ile pengine inaweza kukatwa lini?
Anachoambia kwamba kiu ambacho inafuata sasa kwamba Ibrahim Class tarehe 28 ndani ya Geita ambayo nitapambana na bondia kutoka South Africa. Kwa hiyo nichoambia tu wa Tanzania kwamba wakae tayari. Zimebaki siku 8 tu mpaka sasa hivi tumeona tuko hapa. Kwa hiyo yani fight iko tayari, kila kitu iko fresh, tumejiandaa vizuri. Tuko na kama nani gym yangu ya Master Kinyogoli. Na vile pia ni sawa kuliko nashukuru watu wa mwisho ambao ni Paul Clinic na Vogue Sport ambao ni wapo na Balele House ambao ndio watu waliodhamini katika hili unaona Ibrahim Class leo yuko hapa. Kwa hiyo napenda kushukuru sana, tuko pamoja Tanzania, tukutane tarehe 28 ndani ya Geita ambao mtaweza kufika mtafika, na ambao mtaweza kufika pia kuna Saidi Libanika ambaye akatoa basi kabisa ndani ya Tabata kwamba Ibrahim Class aende na basi mpaka Geita na mashabiki zake wajae wote. Kwa hiyo tuko pamoja sana, nafasi bado zipo, mnakaribishwa ndugu zangu.
Kwa hiyo Msauzi ategemee mawe.
Ya Msauzi akaribie, yani kwamba atapigwa vizuri tu kwa sababu nimejipanga vizuri na huwa sipendi kubahatisha. Huwa nafanya nacho ambacho ni kitu nimeagizwa na mwalimu master wangu na kitu ambacho nimenuia kukifanya.
Naam, kwa jina naitwa Bilali Ramadhani Gonyani almaarufu nafahamika kwa jina la Mtemi wa Jela katika masuala ya ngumi ya especially hapa box na ni boxing ya Tanzania. Kwenye hili Ibrahim Class, katika ndoto zako ulishawahi kuniambia kuna siku nataka nimuue mtu ndio nitangaze kwamba nina staff. Je, hili upande wako unalisemaje?
Aliko njiani.
Liko njiani.
Aliko njiani. Sasa bado nanoa visu. Yeah. Kwa hiyo muda wote mtu akijichanganya nalala moja kwa moja.
Na mimi nataka safari hii katika ile ahadi ambayo uliwahi kuniahidi kwamba naenda kufa mtu na unatuahidi watu wa Tabata. Je, Geita kichwa cha ule mpinzani kitakuja Tabata?
Kitaenda kwao. Kitaenda kwao. Yaani itakuja maneno majibu tu.
Basi hilo ndo kubwa ambalo mimi nilikuwa nalihitaji, na katika hilo Ibrahim Class, mpaka sasa hivi nyumba yangu imefikia katika kupaua, na kuanzia kiwanja wewe ndo umenipa mafanikio hayo. Siku zote huaga naekaga dau. Mechi hii mimi nawahakikishia mashabiki wengine, naweka nyumba, mtu ambaye anabisha katika mchezo huo aweke tofali la buku, na kama utapigwa umenitia umaskini katika hicho kibanda ambacho mimi naenda kununua.
Na siwezi kufanya hivyo kwa sababu nimejipanga vizuri, najua ndugu yangu toka muda mrefu, toka mdogo tuko na wewe pamoja, kwa hiyo yani kazi itakuwa nzuri tu. Najua unanijua vizuri, yani wewe usibahatishi.
Mimi naamini waandishi wa habari mmesikia, mmekuwa mashahidi juu ya hili. Sijui tumeelewana. Mimi nakutakia kila la heri, nakutakia mafanikio na nakutakia makubwa mbele ya safari.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Bwana, tunajitambulisha bwana, mimi naomba tujitambulishe.